Nashukuru na tulianza siku ya leo mida ya saa 3 kamili asubuhi ambapo tulianza kata ya Iganjo, tukaenda kata ya Iduda, tukaenda kata ya Uyole, tukaenda kata ya Igawilo, tukaenda kata Nsalaga, tumeenda kata ya Itezi, tumeenda kata ya Isyesye, tumeenda kata ya Ruanda na sasa tupo kata ya Sinde, kwa maana kwamba ratiba kamili ya siku ya leo tunakuwa tunahitimisha hapa kata ya Sinde ambapo leo tumepanda takribani miti 504. Kila kata imepanda miti 56. Iko miti ambayo tumeipanda kwenye vyanzo vya maji na miti mingine tumeipanda kwenye shule zetu, kwa maana kwamba shule za msingi lakini pia shule za sekondari. Na miti hii ambayo tumeipanda pia kwenye maeneo hayo na taasisi za elimu ni miti ambayo ya vivuli, lakini pia ni miti ambayo ni ya matunda. Kwa hiyo mbali ya kupata vivuli tu, lakini pia tutategemea ikitunzwa vizuri basi wanafunzi pia watafaidi kupata matunda, na si wanafunzi tu lakini pia walimu. Lakini hiyo inatupa ishara ya kuendelea kutunza mazingira yetu, kuyafanya mazingira yetu kuwa rafiki kwa binadamu. Kampeni hii imeasisiwa na mkurugenzi wetu ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani na mbunge jimbo la Mbeya Mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na mwamko wake umekuwa ni mkubwa, kwa maana kwamba mapokeo ya kile ambacho tunakipeleka, mapokeo yamekuwa ni mazuri, na yapo maeneo ambayo bado uhitaji wa miti umekuwa ni mkubwa kulinganisha na kile ambacho tumekipeleka. Lakini pia tumeahidi kwamba tutarudi kwa mara nyingine tena kuhakikisha kwamba kweli Mbeya inakuwa ya kijani hasa. Yapo maeneo, na moja kati ya maeneo ambayo tumekuta uhitaji ni mkubwa ni kata Nsalaga. Kata Nsalaga kwa sababu eneo lililobaki ni kubwa zaidi, kwa maana kwamba yawezekana zaidi ya nusu ya miti ambayo tumepeleka itahitajika pia kwenda pale. Lakini pia kwa nafasi hii pia tuwashukuru wenzetu TFS kwa namna ambavyo wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii kikamilifu. Hii miti haiuzwi, ni miti inapandwa bure. Kwa mtu asije kadhani kwamba hii miti imeuzwa pahala labda mtu kauziwa kwenda kupanda. Sehemu zote ambazo tumepanda hii miti kwenye taasisi za kishule, kwa maana kwamba taasisi za elimu, lakini pia vyanzo vya maji, hii miti tumeipanda bure bila gharama yoyote. Na kampeni hii itakuwa endelevu mpaka pale tutapoona Mbeya ukijani umekuwa haswa ambao ule ambao tunafikiri kwamba itakuwa, kama ambavyo mkurugenzi wetu na mbunge wa jimbo la Mbeya Mjini Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson anavyotamani kwamba Mbeya iwe ya kijani haswa.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kumleta Tulia na kwenye kata yetu kwa ajili ya kupanda hii miti. Kwa kweli tunamshukuru sana, lakini sisi kama kata ya Itezi, viongozi wa kata ya Itezi tutaitunza kindakindaki, kwa sababu miti hii tunajua itatuletea vitu vingi sana kupitia miti, vivuli, maji, mvua. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Tulia na tutailinda kwa hali na mali.
Tumeipokea vizuri sana, tumefurahi kwa sababu tunaamini tunapokijanisha shule, tunaamini kwamba tunapata miti, tunajua miti ni uhai, lakini tunapata kivuli. Kwa kweli tuna furaha sana na tumefurahi sana kwa Dr. Tulia kutuletea kampeni.
Yaani mimi namshukuru tu kwa sababu ametuletea miti yenye kimvuli na inaweza kutupatia furaha muda wetu wa kujisomea.
Ndio.
Ndio.
Okay.
Mimi ndautunza mwanzo hadi mwisho. Ndahamasisha watu. Mimi kwa mfano nikimaliza hapa, kwa sababu mimi niko kidato cha 4.
Okay.
Nikimaliza ndaelimisha watu wengine kuhusu kutunza miti na faida yake.
Okay.